Maraba mwanangu. Haya mwanangu, mbona leo umechelewa hivi?
Kulikuwa na mazoezi leo.
Yaani hao walimu hivi wakijua ni time tu ya jioni tayari wanakupatia mambo ya mazoezi. Hajui kama ni mtoto wa kike wewe na mimi baba yako mama yako siko naye hapa. Eh?
Sasa nilikuwa nafanya mazoezi tuende zetu kucheza huko Vanga.
Haya, sasa hivi mimi nachoma mahindi hapa.
Ah,
Haya ndio mahindi nimekuja tuchome mwanangu. Nikuchomee na ule.
Sasa mahindi haya mawili.
Sasa mwanangu,
Mahindi, yaani shamba lote umeona mahindi mawili.
Ni kweli lakini yale mahindi si unaelewa. Watu walituroga mpaka sasa hivi mahindi vilizalia hapa. Sasa haya ndio yetu ya kula, yale mengine ni ya mbegu.
Ah, mimi nataka mahindi mengine, mahindi bado ni mengi yale.
Mwanangu, yale mahindi bado.
Sasa wewe ulimfukuza mama, sasa hata chakula kenyewe akipatikani, sasa hivi unaniletea mahindi mawili. Mimi namtaka mama yangu sasa.
Sasa wote kama mama yako, mamako mwenyewe aliyetaka mwenyewe, eh? Mtu aende Arabuni miaka 3, eh? Alafu anakuja hapa ananiambia, oh, mimi sina pesa, oh, pesa sijui nilizicheza vyama vya madera, eh? Unaona hizo, hiyo ni haki hiyo. Sitaweza kukaa na mama yako hapa kama ana kitu, eh, na kama wewe hutaki kula haya mahindi basi utatafuta mahali pa kula. Umesikia mwanangu? Utatafuta mahali pa kula.
Sitaki.
Ah, sitaki kunipande chitwani mino. Unafikiri ni mchezo kutafuta hayo hivi vihindi? Nililima hapa nkarogwa mpaka mahindi yanawiri. Huyu mwanangu anafikiri haya maisha yeye hayaelewi.
Baba, Sasa hiyo chuma mahindi haya.
Wasemaje? Sasa mwanangu, nimekuambia nakupenda mwanangu, nakuchomea wewe ule kwa sababu
Mimi sitaki mahindi haya, mahindi yamekonda konda, sitaki mahindi haya. Yenyewe mawili, sasa mimi nitashiba nini na nimetoka shule?
Ni sawa, lakini unaona kule shambani kwetu mahindi yenyewe ni yale yalitorerwa, mahindi hayanawiri na mpaka yamezaa hivyo mpaka yanakukia hivyo hivyo. Sasa nifanyeje?
Nimechoka kupanda, nimechoka kulima, nimechoka kila kitu, alafu napata mahindi haya.
Sawa mwanangu, basi hebu chukua fagio basi, fagia hapa mahali. Wewe ni fununu.
Mimi sifagii, mimi sifagii, nenda zangu kwa marafiki zangu, bora niende huko kuliko kufagia. Mpaka mlete mama yangu.
Sasa mama yako mwenyewe, si nilikwambia mama yako ile matatizo alikuwa nayo. Ukati inapita kama yo. Ni mama
Nataka mama yangu, nataka mama yangu.
Huyu mwanangu mbona ameng'ang'ana hata kama mama yake? Haya maisha kweli hapa nitakuwa na raha na huyu mtoto kweli? Mimi sasa la kufanya niende nikaongea na mamake Zainabu. Haja akae na huyu mtoto kwa sababu hapa naona mambo yamenizidi. Eh? Kama vile vizipemba vyenye nkang'ang'ana kama nzira yeye lakini ruka vitaki. Lichambia kwa namba za Zainabu. Nikamwambia tafadhali aeze. Hapo kukocha daily pia kuna tatiza ndivyo. Hii ni tabu sana. Shem. Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Vipi hali?
Safi.
Naona uko busy unachoma mahindi. Huyu mamake Zainabu kweli nitampata?
Ametoka kidogo, ameenda huko chini kwa ile shamba lake.
Ameenda huko chini? Niko na mazungumzo naye, sio mbali.
Sio mbali, unashika hii njia hivi, njia hivi utakutana naye. Ashakuwa mwanzo sasa hivi ni time yake ya kutoka sasa hivi.
Acha nifuate huko.
Ah, sawa.
Sawa.
Sawa, sawa.
Basi pamoja.
Pamoja.
Haya.
Mahindi saa hii niende nikachome.
Make Zainabu.
Naam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nifika nyumbani na mbona umeenda shambani, kumbe uko huku.
Eh, niko huku.
Sasa Make Zainabu, niko na mazungumzo na wewe.
Mazungumzo gani ulinifukuza kwako kaniambia unaja na mimi?
Ni sawa nilikufukuza, lakini wewe njoo tuongee, ujue nimekuja kwa ajili gani. Tafadhali nakuomba.
Tuongea nini?
Tafadhali nakuomba, niko chini ya miguu yako. Njoo tuongee. Haya ndio yamenitoa huko nyumbani mpaka nimefika hapa.
Ulinifukuza ukasema kwa kuwa mimi sina pesa niondoke. Mimi nimeondoka, nimemove na mambo yangu, unanifuata tena. Wasemaje?
Songea ndio tuongee vizuri.
Haya sawa, mtu akatai mwito. Mtu anakataa maneno.
Mama Zainabu, sikiliza nikwambie.
Haya, wasemaje?
Toka uondoke wewe, mwanao matatizo matatizo, mwanao utakachompatia anasema ni kidogo, kufagia nyumbani hataki, kila nikimwongelesha anasema ni lazima na mama yake. Kwa sababu mimi nilifanya makosa wewe kufukuza. Sasa nilikuwa ninakuomba mamake Zainabu, tafadhali, nimeona ile tabu ambayo unaipata pale nyumbani. Mwanao ana matatizo mengi sana sasa hivi. Hata akija kutoka shuleni, yeye hata salamu wakati mwingine hana. Unaona, kwa zile hasira zake. Sasa nakuomba urudi nyumbani. Tafadhali, urudi pale nyumbani.
Nitafikiria kama nitarudi Ama sitarudi. Nipe kama siku 2 nitakujibu.
Kwa hiyo nikae siku 2 ndio fikirie.
Sawa. Nitakujibu kama nitarudi ama sitarudi.
Naomba tafadhali, mwanao Zainabu ananitesa sana sasa hivi. Sijui nitaenda kumwanzia wapi sasa hivi.
Ni mwanao, hata kikutesa wewe bado ni mwanao, akutesa kupeleke wapi? Huo ni mtoto wako.
Ni sawa, ni mtoto wetu pia, siseme ni wangu, ni mtoto wetu.
Kama ni wangu, mbona sijaondoka naye nikamwacha hapo?
Basi wewe fikiria, mimi acha nirudi nyumbani, sijui kama nikienda itakuwaje huko, kwa sababu amenuna mpaka alikuwa ametoka pale nyumbani. Sijui nikifika nitampata na zile masira zake ama zitakuwa zimpungua hapo.
Haya, sawa, karibu. Mimi bado niko shambani na kuvunja mahindi, nende nikafanye nini, nikachome.
Ni sawa, hata alikuwa namchomea chomea vile mahindi vyangu pale nyumbani, lakini pia amevikataa, sijui vimeungua wala viko hapo jikoni.
Mtajua wenyewe mambo yenu hayo.
Ni sawa, lakini ufikiria hayo mambo yangu mama Zainabu.
Na kwenu lakini. Haya, sawa.
Haya.
Odi, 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 odi hapa.
Karibu. Ah, mama. Ah, umekuja.
Umekuja mwanangu, nimekumisi.
Mimi pia nimekumisi.
Nimekuletea hindi mwanangu hilo.
Ah,
Mke wangu. Alhamdulillah. Eh? Nimekuambia mwanangu Zainabu mamako atafika, atafika. Nashukuru Allah.
Nimemuona.
Ah, haya habari ya nyumbani.
Nzuri, sijui wewe.
Mimi nashukuru. Mwanao sasa hii hapo naona kama amefurahi pia. Umemletea zawadi ya mahindi?
Nimekuletea mahindi.
Naona Eh?
Ameniletea hindi moja eh.
Eh?
Ulikuwa unataka mahindi mangapi na babako pia alilima?
Ah, mwanangu anasema yetu yalitorerwa.
Mahindi ni mengi huku. Nimekuletea tu haya kwetu tu uje uonje.
Karibu ndani mke wangu basi.
Asante.
Zainabu.
Mimi sioni kama nitakaa, sioni kama nitaenda. Si uliniita uniambia nije, mimi sioni kama nitaweza kwenda ndani. Tuko hapa hapa nje mwanzo.
Hayo ndipo makubwa hayo. Mayo wakati kusagara.
Madogo madogo yana nafuu.
Sasa mama utaka uondoke.
Babako
Ulikuwa umekuja kivipi mke wangu? Ama ulikuwa umekuja tu ukae kidogo ndio urudi?
Sasa waenda wapi kwanza?
Si Babako aliniita, aliniambia nije.
Sasa mbona kama mambo uje mbona utaka uondoke?
Mke wangu.
Sio jalala hapa.
Babako mimi aliniudhi mimi.
Sasa ni sawa mama Zainabu, mimi nimekuita hapa kwa ajili moja. Unaona mwanao hapa? Huyu mwanao sasa unaona haya mahindi ndio lunch na ndio breakfast. Kwa sababu mwenyewe akija hata kupika ni kazi. Kama nilivyokuambia hapa chini ni pachafu, kufagia ni kibarua. Akitoka shule kama vile ni mama yake. Akitoka wapi ni mama yake. Unaona? Sasa hii njaa imemzidi ndio ameingia shambani amepata vindi viwili vitatu anachoma hapa. Haya, alafu unasema uende, afadhali ukiwa hapo ukija lunch unampikia huyu, mimi huwa ni sipo. Na kuomba mke wangu. Si ndio mama Zainabu?
Amba ulimtendekeza huyu mwanao.
Sio hivyo. Wakati uko Arabuni najua mtoto wangu ni huyu huyu wa kike. Wakati uko Arabuni wewe ndio uniacha nikamtendekeza kwa sababu sipendi mtoto wangu ateseke. Ndio nilikuwa nalima hapa shambani, unaona. Alafu hao watu kupita na baiskeli, kuna mwanangu hapa hata kuja kupiga mtu post hapa. Mimi huwa sipendi.
Hutaki mteja.
Mwanangu nampenda.
Hutaki mteja.
Mimi sitaki. Naona namlinda mwenyewe huyu mpaka malize form 4. Pesa hizo siwezi mara Warabuni, ichi bidi sasa ndio nauza nitauza pikipiki nisomeshe.
Shanza. Shanza. Mambo ya Warabuni usiyataje hapa.
Sawa, yameisha mke wangu.
Ukiyarudia tena mimi na
Ni sawa, mimi mambo hayo nayaacha, nishaamua niuze pikipiki yangu. Ali Dadi anapenda sana mtoto wake na mke wake. Kwa hiyo mke wangu, nakuomba kama utaenda ukabebe nguo zako zote uje nazo, itakuwa vizuri, na usikae hata kama siku 3, jaribu jitahidi tafadhali, uje tukae sote hapa, mtoto wetu at least naye awe na raha.
Kwa hiyo mume wangu ulinisamehe?
Nimekusamehe tena kwa roho safi.
Ah, sawa.
Nimekusamehe tena kwa roho safi. Na lingine basi, mke wangu, sasa kuna simu ukipigwa na namba ngeni usishike.
Ukishika ufanyaje?
Ukishika inapotea, na ikipotea na mimi nitakufukuza.
Inayopotea ni ipi sasa?
Si ndio ile ile?
Ipi?
Ile ile, alafu na hii.
Ah.
Ah, mke wangu naye kuna mtoto hapa. Mimi ni mjanja sasa hivi.
Na ukipigiwa?
Mimi kipigiwa inapotea, lakini sasa ni mjanja.
Haya, ujanja wako unatokea na
Mimi sasa hivi niko na pini nimezifunga kama mtoto mchanga. Nimetunga pini huko. Alafu kuna dawa nyingine.
Ngoja upigiwe alafu ipotee.
Ah, mwanangu ana pini kama tao pia.
Na hiyo namba. Na hiyo namba uijua.
Hiyo namba haijulikani na mwana sana 02 haijulikani. Kwa hiyo mke wangu ujue hivyo, usije ukaangushwa na mimi nikaangushwa kama kazi hakuna.
Okay, sawa,
Kwa ujilinde, nenda lakini ujilinde.
Ah, nishakusikia.
Mwanangu, Ah, sawa, karibu.
Basi acha niingie ndani kidogo. Ah.
Karibu, hapo ni kwako.
Hai yangu
Mwanangu nichua hiyo hivi. Haya basi mwache yote ambaye ndio. Sasa mke wangu ndio naenda hivi.
Ndio naenda zangu. Nafuata nguo zangu.
Mke wangu hata mbona ni haraka hivi?
Sasa si wajua mimi nilivyoenda nibeba nguo zote.
Naelewa.
Inabidi niende zangu kapate nguo nirudi zangu nyumbani.
Ni sawa, lakini nilikuwa nakuchomea chomea ili hindi at least ukule mke wangu.
Ah, mimi nimeshiba huko nyumbani mahindi tele. Mwanzo ni vile tu nilikuwa na mizigo. Na nikuja haraka haraka. Sikubeba, lakini siku nikija ndio zangu nyumbani sasa naenda sasa hii. Nikirudi nabeba mizigo ya mahindi mingi mengi mpaka hayana kazi.
Ni sawa mke wangu, kwa sababu hiyo hali hapa. Mwanao saa hii si mchezo. Wewe nenda, mimi acha nichome chome ili hindi, pengine nitampatia huyu mwanao aongezee. Sawa mke wangu?
Ah, sawa, acha na mimi niende, acha niwahi.
Haya, uwe na safari njema.
Ah, sawa.
Haya, sawa, na usisahau basi ujue kupigwa namba ngeni yaenda.
Ah.
Mimi yangu naichunga. Sawa.